Tulikotoka ni parefu kuliko tunakoenda. Changamoto zilizobaki ni ndogo kuliko tulizokuwa nazo. Niwapongeze sana wanamsisi. Lakini pia nimpongeze Rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye alitupatia shilingi milioni 50 ya kukamilisha jengo hili. Niwapongeze na wananchi ambao walitoka kule kwenye msingi mpaka wakafikia kulijenga jengo boma hili likafika usawa wa lenta na hata zile kozi mbili. Hongereni sana. Naamini kwa sasa kata nzima ya Msisi vijiji vyote vina zahanati. Isipokuwa kijiji cha Ntondo.
Ntondo na vile vile nitakukabidhi ramani leo ili wakabidhi na msingi wa mwaka huu.
Sawa.
23.
Kwa hiyo tuendelee kuhamasishana na kushirikiana, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Diwani na viongozi wote wa kata na vijiji, ili tuhakikishe wananchi wetu wanapata afya bora wakati wote. Tumeendelea pia kuboresha huduma za afya kwenye wilaya yetu, kwenye maeneo mengine. Tumeweza kujenga kituo cha afya kule Makuro. Zahanati kama hii kwa sasa tumejenga 12 kwenye vijiji mbalimbali. Mtinko ziko mbili, Mwakichenche na Malolo. Kuna ipo ya Mahandi, kuna ipo ya Sagara, kuna ipo ya Mwachambia imeshaanza kufanya kazi, ya Malolo imeanza kufanya kazi, nini Mipilo na iko kwenye hatua kama hii. Lakini ipo ya Unyampanda inafanya kazi, ipo ya Msiki na yenyewe iko kwenye hatua za mwishoni. Kwa hiyo tunaenda tuna kulingana na upatikanaji wa fedha, lakini pia na wananchi wanavyohamasika na kuanza. Maana wananchi wanapokuwa wameanza mradi inakuwa ni rahisi kwa serikali kuwapokea. Kwa hiyo niendelee kuwahamasisha pale ambapo wameniambia tayari tuna mpango wa kuanza Ntondo, na kwenyewe tu wahamasishe wananchi wenzetu waanze. Kwa kweli nawapongeza sana wanamsisi kwa kujitoa kwa ajili.